Hapa Mbezi isingekuwepo hapa, na hata hapa msingekuwepo hapa, mngekuwepo majumbani kwenu, lakini alimwamini yeye.
Amina. Amina. Yes. Amina.
Ndio maana Jackie niko hapa, alimwamini yeye.
Yes.
Ndio maana Yusufu yuko hapa, alimwamini yeye.
Yes.
Ndio maana mtumishi wake hapa, haleluya, yuko hapa, ametoka Morogoro.
Ndio. Yes.
Hebu pigia makofi mengi sana kwa Yesu.
Amina. Amina. Jesus.
Usiwe na wasiwasi, muda nitaenda nao vizuri baba.
Amina, amina.
Ondoa hofu na mashaka. Nimeanza kusikia moyoni wameanza kuwa na wasiwasi.
Uko vizuri.
Usiwe na wasiwasi, haleluya.
Amina.
Lakini natambua uwepo wa maaposto ama watumishi wenzangu, wachungaji wenzangu kutokea pale from 10, natambua uwepo wako na namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, lakini pia kutoka Morogoro, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, natambua uwepo wako. Mimi tuko kwenye dakika za kumalizia.
Yes.
Tunasema kama ni vitani ni zile dakika za kama mbwai na iwe mbwai.
Yes.
Ni Kiswahili tu cha kawaida unielewe, sema amina.
Amina.
Sema amina. Ni Kiswahili cha watu wale wanaojuaga wanakaaga vitani, sema ameni, ameni.
Amina. Amina, amina.
Yaani kuonyesha lazima ushinde kama ilivyoandikwa, watashindana lakini hawatakushinda.
Yes.
Ni Mungu mwenyewe amesema, sema amina.
Yes.
Na Mungu hayuko tayari na ambaye anakiri kushindwa, yuko tayari kwenda na anayekiri kushinda.
Amina. Ndio. Kweli.
Shalom, shalom, anayekiri kushinda.
Hayupo.
Ninaamini ndani ya dakika hizi iko jambo jipya linatokea kwako, maana kuna mambo tunaenda kuyaua, kuna mambo tunaenda kuyanyonga, kuna mambo tunaenda kuyaharibu, alafu tunatengeneza kurasa mpya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amina. Amen.
Sema haleluya, haleluya. Sema haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hii maiki mimi na mimi ya mimi bezi limekuwa kubwa siku hizi, ni bahati bukuku. Niweke sauti kidogo inipe na nika hai hai kidogo. Sema amen, amen. Sema amen, amen.
Amina, amina. Amina.
Leo tutajifunza kidogo kwa dakika chache. Ninaamini kabisa yuko baba yetu ambaye amemiminwa mafuta.
Yes. Yes.
Yaani sisi ni wakina Yohana.
Ndio.
Hivi sasa hivi tunatandika daraja.
Ndio.
Yupo anayekuja. Mwambie jirani yako hautabaki kama ulivyo. Hautavuka na mizigo yako. Iko package Mungu amempa. Leo ni somba somba, sema amen. Leo ni ufagia fagia, sema amen. Leo tunafagia wachawi wako wote. Leo tunafagia wachawi wako wote. Hujanielewa, tutafagia miungu yako yote inayokusumbuaga. Leo tutaifagia. Yuko Baba. Akisimama hapa, mapepo yatalipuka. Akisimama hapa, magonjwa yataachia. Hakuna aliye kukugusa. Utaondoka uko salama. Sema haya ya ya. Haleluya! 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 Kwa sababu leo tumesimama kwa sababu ya kitabu kitakatifu. Biblia imetukusanya kwa nguvu ya hiyo kitabu. Ndani yake kuna maneno ya uzima, na hayo maneno ya uzima, yupo aliye njia ya kweli na uzima ambaye ni Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Yes.
Hiyo nguvu ndiyo inayoweza kututufikisha salama. Sema amen. Sema amen, amen.
Amina. Amina.
Lazima leo ujue kitabu kinachosoma maisha yako ni kitabu gani, na hicho kitabu kina vizazi vinne. Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya. Sauti limeshakuwa likubwa kubwa. Weka mkono wako namna hii, sema haleluya. Sema haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nguvu ya kitabu kitakatifu ndiyo iliyotukusanya leo. Kuna watu walikaa chini wakaandika. Wewe bwana, ndiye muda wako. Kitabu hiki kilianza ambacho kimetufikisha leo. Piga makofi yako ukaelewa Yesu ni Bwana.
Amina. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kitabu hiki kilianza na nani? Unaposikia Daudi, ukoo wa Daudi ni ukoo wa Mungu mwenyewe. Sema amina, sema ameni.
Amen. Amina.
Ndio unasikia akazaliwa nani? Ibrahim, ambaye ni baba yetu wa imani. Twende pamoja na mimi, sema haleluya, sema haleluya, ambaye ni baba wa imani.
Amina. Amen. Yes.
Tunaona anazaliwa Isaka, tunaona baada ya Isaka anazaliwa Yakobo. Baada ya kutoka Yakobo ndio mpaka leo tumekombolewa kwa damu ya mwanaume mmoja anayeitwa Yesu. Piga makofi mengi kwake.
Amina. Amina.
Sema amina, amina.
Amina.
Sema amina, amina.
Amina.
Hicho kizazi Mungu anaamua kumleta Abrahamu, anabadilisha jina lake. Baada ya kubadilisha jina lake kutoka kwa Adamu anaitwa Ibrahimu. Maana yake nini nikwambie? Niseme ama nisikuambie? Maana ya Ibrahim, maana yake anahama kutoka kwa Adamu, anakuja kuitwa baba wa imani.
Amina. Amina.
Hebu pigia makofi mbele na Yesu.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Wakati wa baba wa imani ndiko tulikozaliwa.
Amina.
Lakini huyu kwa nini alibadilisha jina? Bado kulikuwa na miungu ya kwao, bado kitabu cha nyumbani kwao kilikuwa kinamsoma. Ambia jirani yako kuna kitabu bado jina lako linasoma kwenye kitabu cha. Acha kuniangalia miguu yangu, mimi ni viatu sianguki. Sikiliza hapa, punga mkono wako namna hii.
Amina. Amina.
Kuna watu mnaibiwa hivyo, naambiwa. Sema haleluya, haleluya.
Amina.
Kuna kitabu kingine, ndio maana anamwambia Abrahamu, njoo uwe mkamilifu.
Amina.
Lakini tayari alishazungumza naye, akampa na agano na ahadi, akampa nyingi, akasema utazaa watoto kama nini, wengi kama nyota. Sijui kama nielewa. Inawezekana umepewa ahadi nyingi sana, lakini bado unaona mambo hayaendi. Kumbe maana yake kuna jina bado linaendelea kusoma. Huyu Abrahamu, wakati anaitwa Abrahamu, bado alikuwa anatembea, kitabu chake kilikuwa kinasoma, alikuwa bado hajaingia kuitwa Ibrahimu. Ninataka nikutangazie leo, ikiwa jina lako linasomwa kwenye kitabu cha kwenu, leo ni zamu ya kuchana kitabu, ni zamu ya kuchana kitabu na kuandika ukurasa mpya, kuandika ukurasa wa imani, kuandika kitabu kwenye ukoo wa Yesu.
Yes. Amina. Ndio. Yes. Amina.
Sema amen, amen. Sema amen.
Amen.
Punga mkono wako namna hii.
Yes.
Muulize jirani yako, jina lako limeandikwa kwenye kitabu gani? Huyu Ibrahim bado alikuwa ni Ibrahim.
Jina lako
Si unanielewa vizuri?
Amina.
Alikuwa anaitwa Abraham. Maana yake bado jina lake lilikuwa inasoma kule. Inawezekana wewe umekuja kanisani sana. Inawezekana umesali makanisa karibu yote Dar es Salaam. Umekanyaga kila madhabahu. Unaona bado mambo yako pale pale. Sadaka umetoa sana. Nikwambie, Abrahamu alikuwa anatoa sadaka na historia, lakini bado ilipofika wakati Mungu anamwambia njoo uwe mkamilifu, akagaragara, akagaragara kifudifudi. Ndipo Mungu akamwambia sasa utaitwa Ibrahimu, hautaitwa Abrahamu. Aliondoa jina lake kwenye kitabu cha kina Ketura, akaandika kwenye kitabu cha ukoo wa Daudi. Sema amen, amen.
Amina.
Usipochana kile kitabu utakuwa unayumba sana. Ndio maana tunayumba. Mwambie jirani yako, ndio maana tunayumba sana.
Ndio maana tunayumba sana.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kitabu cha kwenu kinasoma umasikini, unayumba kwenda kwenye utajiri, unapambana sana lakini bado. Leo tutachana kitabu cheusi. Weka mkono wako juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, weka imani yako, sema Bwana Yesu, usiku wa leo, tarehe ya leo, ninachana kitabu cheusi ambacho waliandika jina langu na ukoo wangu na vizazi vinne.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Usiku wa leo, tarehe ya leo, kitabu cheusi ambacho aliandikwa jina langu na ukoo wangu na vizazi hicho kitabu.
Leo hicho kitabu sema nakamata. Barua ya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ongeza imani, ya sita, ya saba, sema na tumeomba sana, bado kansa imeanzia kwako, itaenda kwa mtoto wako. Unaona hii kitabu, hiki kitabu kimesoma vizazi vinne. Sema amen, amen. Sema leo nitachana kuanzia kizazi changu, cha mtoto wangu, mjukuu wangu na kitukuu, nitachana.
Amina. Leo nitachana kuanzia kizazi changu cha mtoto wangu, mjukuu wangu na kitukuu, nitachana.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Yes.
Ukisoma katika kitabu cha Marko, nimalizie, naona kama unaanza kuja. Marko 5:25,
Kitabu cha Marko 5.
ili ukamilishe kutoka kwenye hicho kitabu. Punga mkono wako namna hii.
Sema leo, kila mkwamo uliosimama kwenye maisha yangu utang'oka.
Leo kila uliosimama kwenye maisha yangu utang'oka.
Wewe mjaelewa, sema utang'oka.
Utang'oka.
Sema na ung'oa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kila ukuta uliojengwa leo nitabomoa, nitabomoa kila maneno waliotamka, walioandika.
Kila ukuta uliojengwa leo nitabomoa. Kila maneno waliotamka, walioandika.
Sema nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafuta, nafuta nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta, nafuta jina la Yesu.
Nafuta, nafuta maneno ya umasikini, kukataliwa, nafuta kwa jina la Yesu. Hatua ya kwanza ni kuchana. Andika hatua ya pili, maamuzi magumu. Zimebakia dakika 3 Yusufu, zimebakia 5 mwanangu, hoja ziona. Andika maamuzi magumu. Haleluya, uwe na maamuzi magumu.
Amen. Yes.
Jamani, niendelee. Asante. Haleluya.
Amen.
Namba 2, lazima uwe na maamuzi magumu.
Yes.
Ndio maana kuna watu wanasema lalua bado wamekamatwa. Anasema na lalua. Unamjua shetani wewe? Unafikiri yuko serious? Sasa hivi yuko serious. Kuna msimamizi special ameandaliwa kuangalia leo unavukaje kwenye kitabu chako. Nimekuja nikutangazie hii siri iliyokuwa imefichwa.
Yes.
Kitabu cheusi kwako hakitakuwepo kwako, kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kazini kwako.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Kitabu cheusi hakitasoma jina lako, bali litasoma Mwana wa Daudi, Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
By force, by power.
Yes.
Maamuzi magumu. Niende haraka haraka. Lazima uwe na maamuzi magumu. Mtu mwenye maamuzi magumu ana matokeo makubwa. Mwambie jirani yako, sema maamuzi magumu yana matokeo makubwa.
Maamuzi magumu. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunamwona mwanamke mmoja, 5:25 hiyo. Nasema na mwanamke mmoja aliyetokwa na damu kwa miaka mingi. Yule mwanamke alitengwa. Baba, tunaachilia muda wakasome wenyewe maneno ayasema ndio yaliyoandikwa.
Amina.
Sema amen, amen. Biblia inasema na mwanamke mmoja aliyeteswa miaka mingi.
Amen.
Damu zilimwagika kila siku, si ndio? Lakini anasema siku moja alifanya maamuzi. Mwambie jirani yako alifanya maamuzi magumu.
Alifanya maamuzi magumu.
Yule mwanamke alitukanwa.
Yes.
Yule mwanamke aliachwa na mume wake.
Yes.
Biblia ingeandika vyote lingekuwa ni kubwa kama kanisa hili Biblia. Maanake wanaume wa zamani walikuwa hawana uwezo wa kuhimili kishindo. Tuwe wa kweli na wawazi, sema punga namna hii. Haleluya, haleluya. Miaka 12 alimkimbia. Watoto nao walimtenga, walimpa sahani za kwake. Alafu zile nguo zilikuwa zinanuka, maana ni nguo gani? Hata wa msaada walichoka. Ndio sababu kuna mtu mmoja leo anasema ninakuja kanisani ili mradi nimekuja, ninakuja ili mradi muda huo umeenda. Nimekuja nikutangazie mwanamke, nimekuja nikutangazie mwanaume, fanya maamuzi magumu.
Yes. Ndio. Ndio.
Hakuna kumwangalia mjomba, hakuna kumwangalia baba.
Yes. Ndio.
Fanya maamuzi ya kumgusa Yesu. Kwenye kugusa uoga mnyoshi mikono na hapo wala mshangilii, kwa sababu mnajua kwenye kugusa taenda kwenye sadaka. Sina habari hiyo, kuna mambo mengi ndani yake. Punga mkono wako namna hii.
Amina.
Amen.
Amen.
Maamuzi magumu, hata kama umetengwa na ukoo wako, unasema niko tayari, nitaenda kulala chini ili mradi nitoke kwenye huo ukoo wa mateso, niingie kwenye ukoo wa Yesu. Nitatoka kwenye kulia, hata kama wanakusema kiasi gani. Anza kuona unapakwa mafuta, sema amen, amen.
Amina. Amina, amina.
Kwani hapa kuna watu wanaogopa kusema? Yupo? Wewe usiseme wewe, hapana, labda wapo. Yupo anayeogopa kusema? Ukiona unasemwa ujue umemzidi yule anayekusema. Namba 1. Namba 2, ukiona kuchukia bila sababu, ujue kabisa wewe kitu chako kikubwa cha kwake kidogo. Namba 3, mimi siku moja kule Mbezi, unajua sisi wanasemaga mimi ni mchawi kule Mbezi baba. Nikasema mnaniita mchawi, mbona mnanishusha viwango? Mimi niiteni Freemason. Asante baba we. Ukiona wanakusema baba kaza Nchini kwetu. Simama kwa miguu yako, sema leo ninachana.
Leo ninachana.
Nataka niongee na mashujaa. Kama wewe sio shujaa, kaa kwenye kiti na hatutavuka na wewe. Ninaamini kabisa leo kuna watu wanavuka. Tunaenda kwenye baraka double double. Sema amen amen. Sema amen amen. Sema amen amen.
Amina.
Sema leo.
Leo.
Wewe acha kujilegeza legeza. Mbinguni hata aliyeandikwa kwenye Biblia ni mtu mwenye misuli. Simwanage baba, baba na misuli. Mwanzo nilikuwa sijamuelewa. Sasa hivi namuelewa. Nikipiga tu simu ya kwanza akusema halo mwanangu, nasema hapa leo natoa maelezo. Akusema halo, nasema baba nilikuwa nakusalimia. Sema haleluya.